Sana watazamaji wetu popote mlipo duniani, unatizama MCC Makongoro Channel kutoka hapa leo ni Imani. Nadhani umeona mandhari tofauti. Hatupo studio leo, tuna tukio maalum. Nadhani muda mfupi tutakwenda kulifahamu ni nini tukio la leo na kwa nini tuko hapa mwalimu.
Kabisa hilo watalifahamu watazamaji na wasikilizaji, kwa sababu ni siku maalum ambayo kweli kama ninavyosema imeandaliwa na kanisa la ndugu zetu. Basi watasema wao, kwa sababu leo tulikuwa na watakuja kuonekana hapa baadaye kidogo.
Watasema wao.
Hebu ongezea neno jingine.
Sana. Niwakumbushe tu kwa wiki iliyoisha tulikuwa studio pale, tulikuwa na mchungaji Constantine Mkandia kutoka kanisa la AICT Makongoro, tulipata neno, lakini kwaya wenyeji AICT Makongoro kwaya walihudumu. Nadhani kama umefuatilia kwenye mtandao wetu hapo utaona YouTube tayari tumeshaiweka, lakini bado inazunguka Facebook pale kwenye account yetu ya Makongoro kwaya. Lakini kwa leo sasa, kwa leo tutakuwa tu tofauti kidogo kama tulivyosema hapo awali, tutakuwa tuko katika kanisa tofauti kidogo. Nadhani uwapo kulisemea jambo hili mwalimu.
Wapo,
Na muda si mrefu wataona.
tutawaona hapa mbele yetu.
Ndio, kuna mambo mengi yatafanyika siku ya leo. Na kuomba tu mtazamaji usichoke, tutakapoanza na wewe basi tumalize na wewe muda utakapofika. Basi mwalimu, labda kama una jambo kabla hatuja.
Hapana, niombe tu wasikilizaji na watazamaji waendelee kuwa nasi. Baada ya kuwa tumeongea machache hapa, tutakuwa mle kanisani, kuna matukio mengi tutaona sana sana, kuna sherehe ya uimbaji kwaya mbalimbali mtaziona. Basi muwe pamoja nasi mpaka hapo tutakapohitimisha kwenye saa 12. Basi hebu fanye utaratibu sasa tuone wenyeji wetu wako wapi na wanasema nini.
Sawa. Sawa. Mwalimu acha haraka.
Jamani, tuna wakati.
Sawa, nashukuru sana watazamaji wetu kutoka Kenya, Wycliffe Oteno kutoka Githurai 45, lakini Askofu Chigwaba kutoka Anglikani pale Morogoro, Mchungaji Samuel Limbe kutoka AICT Geita Kalangalala, lakini na wengi na wengi, Askofu Mafuja pia nimekuona kwa online. Basi ubarikiwe sana na kipindi tunapoendelea. Basi mwalimu, bila kupoteza wakati, tuwakaribisha wageni wetu kwa makofi na vigelegele. Unajua vigelegele?
Mna kigeregere, watu karibisha kwa nafasi yao.
Karibuni sana wageni wetu.
Karibuni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wageni.
Amen.
Kama tulivyokuambia hapo mapema mtazamaji wetu kwamba leo tuko eneo tofauti kidogo, lakini kwa sababu tunao wenyeji wa eneo hili watasema ni sehemu gani hapa tupo na kwa nini tupo. Kushoto, hii kushoto yangu niko na jembe la kazi hapa, Maduhu.
Mtumishi wa Mungu.
Nimesema jina lako. Basi karibu sana waambie watazamaji wetu tupo wapi na kwa nini.
Asante sana. Ni ndugu watazamaji, ninaitwa Mchungaji Boniface Salawa Maduhu, ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, yaani KKKT, Dayosisi ya Mashariki Ziwa Victoria. Na mimi hapa natumika kama chaplain, mchungaji wa usharika. Niko pamoja na timu hawa waliovalia kijani kibichi. Hawa ni miongoni mwa waimbaji wa kwaya zetu za hapa za usharika, kwaya ya Agape. Na kwa siku ya leo timu hii imetuandalia tukio muhimu sana. Ni tukio la uimbaji. Tunazo kwaya nyingi sasa ziko zimeshaingia humu kanisani tayari kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kwaya hii imeandaa tamasha hili. Ni chukue nafasi sasa kuwatambulisha.
Mchungaji anafanya kazi yangu. Mchungaji, hapa kwangu mchungaji.
Ni kwako hapo.
Hapa ETV yangu.
Okay.
Sasa wewe ni mgeni. Hapa mwingine niachie mchungaji.
Asante, asante, asante.
Asante sana mchungaji kwa utangulizi huo mzuri sana.
Asante.
Nadhani watazamaji wetu tayari wameshafahamu tuko wapi na ni kwa nini. Ni tamasha mchungaji, umesema tamasha hili nimeliandaa kwa madhumuni yapi?
Kwa mazumuni kwa kweli ya kumshukuru Mungu. Hamna ambaye hafahamu kwamba tumetoka katika kipindi kigumu. Tulikuwa hatuwezi kuimba, tulikuwa hatuwezi kukusanyika kama hivi. Mungu asifiwe, tunaweza kukusanyika kwa pamoja na kumwimbia. Kwaya hii iliandaa tamasha sasa na kuziunganisha kwaya zote, baadhi ya kwaya za hapa mjini, ili tumsifu Mungu pamoja, kumshukuru kwa tendo kubwa ambalo amelifanya kwetu la kutuponya na janga kubwa hili la
Amen. Jambo zuri sana, mmejipanga vizuri. Ni kweli Mungu amefanya mambo ya ajabu sana, si ndivyo watumishi?
Amen.
Kweli niwashukuru sana tu kwa niaba ya timu nzima ya MCC kwa tukio hili, hata kutualika kwetu kufika hapa, na wewe mtazamaji kukuletea. Wewe tulia hapo hapo, sisi tutakuletea yote yanayoendelea hapa kwa niaba.
Sawa.
Mwalimu, kabla sijaondoka kwa mchungaji, kama una jambo kidogo, una swali kwa mchungaji.
Naam. Nipende tu kuuliza kwa mchungaji,
Ndio.
kuna kwaya ngapi hapa ambazo ziko katika kanisa lako?
Hudumu hapa,
Kwaya zinazohudumu hapa ni kwaya tano.
hebu zitaje.
Miongoni mwa kwaya hizo kuna kwaya ya Agape ambao ndio wametuandalia tamasha hili, kuna kwaya ya Imani, kuna kwaya ya Uinjilisti, kuna kwaya ya Tumaini, kuna kwaya ya vijana. Hii inajumuisha kuwa na kwaya tano.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Kuna makanisa mengine huwa yana kwaya kuu, sijui hapa ikoje au zote ni kwaya kuu?
Ndio. Zote ni kwaya.
Mbarikiwe sana. Basi Bwana Musa, endelea na utaratibu kwa wageni wetu.
Asante sana mchungaji. Mchungaji, labda tungependa kujua tu historia ya kanisa hili kwa ufupi sana, watazamaji wetu waweze kufahamu. Inawezekana wengine hiyo KKKT umesema inaitwa Mashariki Ziwa Victoria.
Mashariki ya Ziwa Victoria.
Inawezekana walisikia tu kama ninavyolisikia. Hebu kwa ufupi sana ueleze historia fupi ya kanisa hili.
Kwa ufupi kabisa, kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa Mwanza, mwanzoni kabisa ilikuwa inaitwa Misioni ya Usukuma.
Misioni ya Usukuma.
Kilelewa na kanisa la Kiinjili kutoka kule Singida. Mwaka 1975 kulianza rasmi sasa kufanyika ibada hapa. Kipindi hicho zikiongozwa na mchungaji Jola Mumani, ndio wa kwanza kabisa kuanza kusimamia kanisa la Kiinjili la Kilutheri hapa, akiwa ametumwa na misioni ya na dayosisi ya Singida kuja kuanzisha misioni. Na kanisa lilipoanza kuchanua, askofu wa kwanza alisimikwa rasmi mwaka 1989 ambaye alijulikana kuwa ni Manase Yona. Baada ya Manase Yona alifuatia Askofu Nehemia Gomani. Na sasa askofu anayesimamia dayosisi hii anaitwa Petro Guru. Mchungaji wa kwanza Jola Mumani, na mchungaji aliyepo sasa hivi ni mimi mchungaji Boniface Maduhu Salawa.
Amen. Asante sana kwa mtazamaji wangu, umepata historia fupi sana ya kanisa hili, lakini tutaandaa siku maalum kwa ajili ya kuja kuongea na viongozi wa kanisa na utalijua kiundani zaidi kanisa hili. Kwa mbali unasikia kamuziki kanaendelea, kwa maana kwamba tukio tunalolisema tayari limekwisha anza muda mrefu na linaendelea. Tuvumilie kidogo, tutajiunga na wenzetu walio kanisani na utayapata yote yanayoendelea mahali pale. Basi hapa tuna watumishi wengine, ningependa tuwatambulishe na wajiseme majina yao, wanajua kuongea, ni waimbaji wazoefu hawa. Basi nikianzia hapa, unaweza ukasema jina lako na wewe ni nani kwenye kwaya hii ya Agape?
Asante sana, asante sana katibu, wapendwa watazamaji. Mimi naitwa kwa majina naitwa Dorini Sostenes Jetabula, ni makamu mwenyekiti wa kwaya hii ya Agape ambayo siku ya leo tunasikia ambayo tumeandaa tamasha. Niko na viongozi wenzangu hapa, naomba naweza kuwatambulisha au nao watajitambulisha wenyewe.
Wanasema wanaweza kusema
Wanaweza kusema wenyewe.
karibu.
Wapenzi watazamaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Pamela Samson Ndosi, ni katibu msaidizi katika kwaya hii ya Agape ambayo tumeandaa tamasha kubwa kabisa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa kipindi kilichopita kilikuwa ni kigumu sana. Tunaomba wote mshirikiane pamoja na sisi tuweze kutuona huku kwa jinsi gani tunaweza tukamshukuru Mungu, maanake safari yetu wote mbinguni ni kuimba tu, na Mungu anapenda sifa. Karibuni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa jina naitwa Beatus Weka, ni katibu wa hii kwaya ya Agape ambayo tunaandaa hili tamasha kubwa hapa jijini Mwanza. Tunakaribisha sana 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 na katika ibada zetu zinazoendelea. Amina.
Amen.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Stella Mmari, ni mwenyekiti wa idara ya uinjilisti katika kwaya hii ya Agape. Niseme tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu imempendeza Mungu tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumsifu. Amen.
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 Naendelea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mojawapo kati ya walimu wa kwaya hii ya kwaya ya Agape ambaye ni mwalimu mkuu wa kwaya hii, nikishirikiana na mwalimu mwenzangu Samuel Magalati pamoja na Joel ambao wanaendeleza usukani katika zoezi linaloendelea humu ndani. Napenda kuwashukuru sana watazamaji pamoja na viongozi wenzangu katika kufanikisha jambo hili ambalo linaendelea. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana viongozi wa kwaya Agape kwa utambulisho huo mzuri.